Mwenyeheri Isidore Bakanja alizaliwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alibatizwa na kuwa Mkristo Mkatoliki akipokea skapulari ya Mama Yetu wa Karmeli ambayo aliivaa kwa upendo na heshima kubwa. Alikuwa kijana mnyenyekevu, mwenye bidii kazini na mwenye moyo wa upendo kwa wote. Wakati alipokuwa akifanya kazi kwa mabwana Wabelgiji, baadhi yao walimchukia kwa sababu ya imani na upendo wake wa kutangaza Injili kwa wenzake. Alionywa aache kuzungumzia imani yake na kuondoa skapulari yake, lakini alikataa. Alipigwa na kuteswa vikali kwa muda mrefu. Akiwa anaumwa sana kutokana na majeraha, aliwasamehe watesi wake akisema, "Naomba Mungu asiwahesabie kosa hili." Isidore Bakanja alitangazwa kuwa mwenye heri na sasa anatambulika kama mlinzi wa vijana, wafanyakazi na wote wanaoteseka kwa ajili ya imani yao.